Baadhi ya miradi inayoendelezwa na serikali za kaunti mbalimbali nchini imekuwa yenye manufaa makubwa kwa wakazi ambao baadhi yao wameishi bila kupata maendeleo ya haja. Hata hivyo, kwa baadhi ya kaunti hizi miradi mingine iliyoanzwa haijakuwa na faida yoyote kwa wakazi licha ya mabilioni kutumika kwenye miradi hiyo. Nimrod Taabu anaangazia sehemu ya pili ya makala kuhusu utendakazi wa magatuzi.
Kisii, Nyamira na Homa Bay pia zinaelimisha watoto kupitia mfumo wa ECD, lakini kipaumbele sasa ni michezo. Licha ya kutumika kwa sherehe za mashujaa mwaka uliopita, uwanja wa michezo wa Gusii umeanza kukarabatiwa tena. Hapa Rais Uhuru Kenyatta alikagua gwaride la heshima huku wananchi wakisherehekea katika majukwaa tofauti. Lakini gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae anasema uwanja huu unastahili kuwa wa kimataifa.
Governor, for people who are probably going to argue that during Mashujaa Day the stadium was complete, why they need to redo it again? Would some argue that maybe it's wastage of public funds?
Now no, tartan, there was no tartan track.
Yeah. Yes, yes, yes,
Huh? If we want people to run here, you have to have a tartan track.
yes.
That's what we are putting. So there is no wastage here. Then also you remember the field itself was soggy.
Nyasi zilichimbwa na kuondolewa na sasa wanasubiri kupanda nyasi upya. Kuwekwa kwa zulia upya la kimataifa kutawezesha wanariadha kukimbilia sehemu hii.
The football field was not to KFF's standards.
Standards. Okay.
It was slightly bigger.
Jukwaa la wageni mashuhuri pia linakarabatiwa. Vyumba vya wageni pia vinapata sura mpya. Karibu kila chumba cha wageni mashuhuri kina zulia nyekundu na fanicha ya kuvutia.
The people from the military were using this for planning and doing their things.
Boardroom. Okay. For planning purposes.
Yeah. But right now it's being used by our Ministry of Culture. They want to have their meetings.
Kaunti ya Nyamira, eneo la Manga, na hapa pia uwanja mwingine unajengwa. Usijali kuwa Nyamira iko kilomita 15 tu kutoka mji wa Kisii.
We wanted as a county to have a modern stadium where we'll have various sports activities to be done, not just locally, but to attract sportsmen and women across the country.
Tayari uwanja huu umegharimu shilingi milioni 166 za kujenga ukuta unaozunguka uwanja wote, jukwaa la wageni na kusawazisha uga wa kuchezea mpira.
We have not done the swimming pool, we have not done the basketball beach, the volleyball beach, and the other facilities. So eventually the amount will go much higher.
Nilipumbazwa na jinsi mkandarasi hapa ameazimia kuweka mabomba ya maji ambayo yatanyunyiza maji kielektroniki katika uwanja mzima. Kila unakotazama kuna mabomba ya maji. Ama kweli hawa wameazimia kuiga viwanja vya michezo vya kimataifa.
This facility will also be used by people from Kisii. Kisii is a heavily congested town.
The gene of running, gene of sporting is more in Nyamira, not even in Kisii County.
Shida kubwa sana ni rami, lakini tukipata rami hata hiyo stadium yetu tutaweza kuwa na matarajio mazuri sana.
Lakini je, kuna wanariadha au wanamichezo katika kaunti hii ya Nyamira? Je, uwanja huu utatumika kwa shughuli za aina gani?
This facility is not for just sports. It is also for social events. For example, we'll have people hiring this place for weddings.
Kilomita chache kutoka Nyamira ni kaunti ya Homa Bay. Unapokaribia mji wenyewe, jengo hili linakuvutia mara moja. Tangu mwaka 2018, uwanja wa michezo wa Homa Bay umekuwa ukijengwa. Huenda usikamilike hata baada ya gavana Cyprian Awiti akamilishe hatamu yake ya pili uongozini. Je, kujengwa kwa uwanja huu kutazalisha talanta?
First of all, sport is a big industry now. We'll have talents being identified at the stadium because we'll have matches being played here, and the stadium alone will also generate income to the county government.
Mipango hii ya ujenzi wa viwanja bila shaka ni azimio la usimamizi wa magavana na wananchi kwa pamoja, lakini wako wale wanaohoji kuwa si lazima kila kaunti ianzishe miradi sawia na kaunti nyingine, wakati kuna nafasi ya kufanya miradi kwa pamoja kwa manufaa ya wananchi.
Haswa wanaoishi katika kaunti zinazopakana. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.